There's a place in your life where Satan will love to control. Nataka sasa tukifate sasa. Hello Kenneth, nataka tufate hicho the place where they are controlling your life from. Kuna mahali tu wamekaa, wametengeneza kikao, unaona, wanakujadili wewe, maendeleo yako wanayajadili. Wao ndo washtaki, wamiliki wa maisha yako, wamekumiliki, lakini wewe ni mtawala. The Bible says, nimeona watu wafalme wanatembea na watumishi wamepanda farasi. Unaona, wewe ni mfalme ila unatembea, alafu mtumishi wako ndo amepanda farasi wako. Unaona? Yaani wachawi ndo wamepanda farasi zako za maendeleo, za maisha, wamekuibia nyota. Na kwa sababu wewe ni kama mbegu, kwa sababu ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Like you are born with so much blessings. Nyota yako is so heavy. Na shetani ni mwasi, ni roho ambaye inaasi, inaenda kinyume na vyote vilivyo vyema, right? So wanataka kuchukua nyota yako, ama kama hawataweza kuichukua, wanataka kukufunga wewe, ile nyota yako isikusaidie. Kuna watu nyota zao ziko kwenye urembo, urembo wako usikusaidie, right? So tunataka tufate sasa hiyo misingi, tufate hiyo misingi. Kama ni madhabahu ya ukoo inakuzuia, tutazivunja. Kumbuka unaweza kuwa na madhabahu za ukoo na wewe pia unaweza jengewa madhabahu. You can be one person, you are connected to multiple altars. Unaweza kuwa na madhabahu mingi zimekushika na ukatolewa kafara mingi. Balaam na Balak. Balak ni mchawi, ni mfalme. Balaam ni mchawi. Walitengeneza madhabahu, wakatoa kafara ya ng'ombe 7 na kondoo wa kiume wa 7. Unaona? Ili waweze kuwalaani Wanaisraeli. So alitolewa, in short, walitoa kafara 14. Alafu tena haikufanikiwa, wakaenda wakatengeneza madhabahu mengine, vile vile wakatoa, wakatengeneza madhabahu mengine. Nami naamuru kuanzia leo watatoa madhabahu mengi sana, watatoa kafara mingi sana, lakini hawatakupata wewe. Wewe mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitokaribia hemani mwako. Wamekukaa kwenye kikao vya uharibifu, wamekujadili kwenye vikao vyao, watajadili sana, wataroga sana, lakini hakuna uganga juu yako, hakuna uchawi juu yako, na hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Umenipata? Wewe ni mbarikiwa wa Mungu, lakini sasa lazima urudi mahali pako pasiri. Sasa mahali pasiri sasa ni mahali pa kuvunja, pa kukaa. Mahali pako pasiri pa Bwana ni mahali pa kuomba kwa mamlaka. For those who are new, tumefundishwa maombi. Yes, yanatenda kazi, lakini si maombi yenye ufanisi. Maombi yenye ufanisi ni yenye wewe you take control, wewe kama mtawala, you take control kama mtu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu ili atawale ndege wa angani, atawale samaki wa baharini na vyote vilivyo kwenye nchi. Ni wewe. Mungu anakuambia mbingu ni mbingu zangu, lakini nchi nimempa mwanadamu. So unapokuwa unaomba sasa, unajua sasa wewe ndio mkono wa Mungu kwenye dunia. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Yaani wewe. Mungu anakuambia endeni mtakase wagonjwa, endeni mtakase wakoma, endeni mfufue wafu. Unaona? Endeni mfukuze pepo wachafu, mmepewa bure, mtatoa bure. Ni sisi tunaenda ila kwa jina lake. Yesu anakuambia kwa jina langu mtafukuza pepo wachafu, kwa jina langu mtanena kwa lugha mpya, kwa jina langu mtashika mikia ya nyoka, kwa jina langu. Unaona, ni kwa jina la Yesu mtakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachowadhuru. Unanipata? Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. So sisi entry point yetu ni kwa damu ya Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Wao wanatoa kafara, wao wanatengeneza madhabahu. Tazama, ya kale yamekwisha, sasa jambo jipya limetendeka. Maji yamepatikana kwenye nyika, njia imepatikana kwenye desert. Leo sasa tunataka tuvunje yale madhabahu yao sasa ambayo wameyaficha, madhabahu ya familia, madhabahu zote nataka tuzipasue pasue. Hapo ndo mahali akaapo shetani kwenye maisha yako. Papo akaapo shetani. Nataka tukipindua kiti chake cha enzi, tukivunja vunje vipande vipande, tukisambaratishe. Ukisambaratisha ile kiti cha enzi cha shetani, ukisambaratisha ile madhabahu ya ukoo, ukijitenga nazo madhabahu zote ambazo zinakuhusu, utashangaa maisha yako yataanza kubadilika polepole. Mungu naye ni Mungu wa hatua kwa hatua.
Mungu ni Mungu kwa hatua kwa hatua. Biblia inasema ametutoa kwenye mashimo ya uharibifu. Right? Ametoa miguu yetu kwenye udongo wa utelezi. Kuna watu wamewekwa kwenye udongo wa utelezi. Anytime unajaribu kuinuka, unaanguka tena. Anytime unajaribu kuinuka, unaanguka tena, kwa sababu hauna maarifa ya kuomba, haujui jinsi ya kuomba. Na kuna watu umeminshiwa, lazima uombewe. Lazima uende kwenye makanisa uombewe. So umekuwa chombo kidhaifu ila una nguvu. Unangojea kila mara uombewe, unangojea kila mara uombewe, kila mara uombewe, lakini wewe haujafunzwa jinsi ya kuomba. Aliyekufunza pasta wenu hajakufunza jinsi ya kuomba. Anakuambia wewe njoo nitakumwagia mafuta ya upako. Njoo nitakupatia maji ya upako. Unashangaa since upatiwe maji mpaka leo maisha yako yamekuwa mabaya vile vile. Since upatiwe yale mafuta, since upatiwe sijui chumvi, ulipatiwa chumvi, maisha yako yamekuwa vile vile. Haujafunzwa jinsi ya kujiombea mwenyewe. Unaona? Haujafunzwa jinsi ya kuchukua mamlaka, haujafunzwa jinsi ya kusema nakataa, haujafunzwa jinsi ya kusema nafasi la za Bwana za vita, hawajakufunza. Na Biblia inasema shetani amewatakeni ninyi kuwapepeta kama ngano. Nendeni mkawatie wenzenu moyo. Habari ya kupepetwa kupo. Shetani ametaka kuwatia gerezani ili awajaribu kwa muda wa siku 10. Right? Shika sana imani yako hata kufa, nami nitakupa fimbo ya ufalme. So kuna kujaribiwa, kuna kutiwa gerezani, kutiwa gerezani kwenye magonjwa kupo. Biblia inasema mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani, nanyi mkijua kwamba wengine kote ulimwenguni wanapitia mateso yale yale. Right? Hata Yesu mwenyewe aliteseka, aliteseka kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini ilimpasa yeye aende ili atupatie msaidizi. Lakini Yesu pia aliteswa, na sisi na Yesu tu wamoja. Yale maisha ya Yesu ndio kiuhalisia ndio maisha yetu. Right? Nataka tujitakase, alafu sasa tuvunje kiti cha enzi cha shetani, tuvunje kiti cha enzi cha wachawi, tuvunje kiti cha enzi cha wakuu wa anga, wakuu wa bahari, wakuu wa nchi. Leo nataka tuvunje, leo ni kuvunja, tukivunja alafu tunafungulisha baraka zetu. The Bible says tumebarikiwa sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. You've been blessed na kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho unaishi ndani yako. Right? Yaani wewe mahali ulipo, you are a full package. Lakini umezaliwa kwenye misingi mibaya. Maybe boyfriend yako ama girlfriend yako kwao kuna wachawi, maybe pastor wako amekushikanisha na madhabahu ya uchawi. Tusikose kuzijua hila zake. Biblia inasema tusikose kuzijua hila zake. Unaona? Na hizo hila za shetani itakuwa ndio anguko lake. Biblia inasema karama zao itakuwa kitanzi kwenye shingo yao. Sasa imekuja kukuangamiza, ataangamia wao. Wakuliwa ataliwa. Imeandikwa adui zako watafungwa. Aliyekuja kukuteka nyara naye atatekwa. Sasa imekuja kukuteka naye pia lazima atatekwa. Sasa imekuja kukutafuna naye pia atatafunwa tena kwa meno ya chuma. Leo nataka tuingie kwenye maombi leo, tuwakamate, tuwavunje vipande vipande. Karibu sana Sensational Woman, karibu Joyce, karibu Malemba, karibu Wanjiku. Nataka tujitakase, alafu tuombe kidogo pale, tufungue, tuvunje vizuizi, alafu then tuanze. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunakuja mbele zako Baba sana wakati huu Father, tukijitakasa tena kwa damu ya mwana kondoo, tunajitakasa kwa damu ya Yesu, maana Baba imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu Jehova hakuna ondoleo. Baba, tunaomba msamaha kwa yale Baba tumeyatenda kwa kujua na pasipo kujua. Imeandika wewe ndio Mungu, wewe ndio Baba ambaye Baba unayafuta dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe. Imeandikwa Jehova Baba, kama tukiungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata kutusafisha, kutusamea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Imeandikwa tuje tusemezane na wewe Jehova, ijapokuwa dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama damu, basi Baba utazifanya ziwe nyeupe kama theluji ama kama sufu. Baba, tunakuja kama wana wa Mungu, tunakuja kama watoto wako Jehova, tunaomba msamaha kwa yale Baba tumeyatenda kwa kujua na pasipo kujua Jehova. Imeandikwa sisi ni miungu na sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa sisi ni shamba lako, sisi Baba ni hekalu lako, sisi ndio mwamba ambaye hekalu lako limejengwa. Imeandikwa umetupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa kwa ajili ya mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Sisi ndio wanadamu tunavaa mamlaka, tunaikamata anga, nchi, tunaikamata Baba bahari na mashimo yake, tukivunja vunja kila madhabahu ya kishetani, tukivunja vunja kila kizuizi Baba, tunavaa Jehova divine Divine understanding Jehova, tunavaa akili ya mbinguni Baba, tunageuka tunakuwa watu wenye mamlaka ya juu ya uelewa, tunageuka tukivunja vunja kila kikwazo Baba katika somo letu la leo na katika maisha yetu Baba. Tumeomba haya my Father, tukijitakasa tena kwa damu ya mwana-kondoo na tukiweka ulinzi, tukivunja vunja kila kizuizi, tukivunja vunja anayezuia na anayeleta makwazo juu yetu kwa damu ya mwana-kondoo. Tumeomba haya kwa kuamini, amen. Good. So now nataka tuvunje kiti cha enzi cha shetani. Tutaanza kusoma kitabu cha Ezekia chapter 21 verse 27. Ezekia 21, chapter 21 verse 27. Hapa Mungu anasema nitakipindua. Anarudia tena nitakipindua. Anarudia tena nitakipindua, nacho hakitaonekana tena mpaka atakapokuja mwenye haki, nami nitampea. Na nipata? Mungu anakwambia nitakipindua hichi kiti cha enzi hichi cha mamlaka ya giza, mimi Mungu nitakipindua. Hichi kiti cha enzi cha magonjwa, mimi nitakipindua. Unaona? Hichi kiti cha enzi cha ufukara, mimi Mungu nitakipindua mpaka atakapokuja mwenye haki, nami nitampea. Unaona? Sasa sisi ndio wenye haki wa Bwana, na Biblia inasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Sisi ndio wenye haki wa Bwana, na wakisitasita moyo wangu hautapendezwa nao. Sisi tunaishi kwa imani. Kumbuka, imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Sisi tunapiga kwa imani. Unapokuwa unalala unasema navaa mamlaka, navunja kila kitu kwa maisha yangu, nageuka na kwa na wateketeza wachawi na waganga na madhabahu yao, na wafyeka, naeka ukuta wa shaba, alafu nalala. Ukilala sasa unaona vile wanatahayarika, wanaaibika, wanavunjika vipande vipande, tena unawageuza. Biblia inasema atakuwa kama kinyesi, anayemjua atamuuliza ni nani huyu. Unamgeuza, sema na wageuza, wanakuwa kama kinyesi, na wageuza waganga wote wanakuwa kama mavumbi kwenye nchi. Alafu unalala tu usingizi wako mtamu. Biblia inasema sisi tutastawi kama mitende ya Lebanoni, sisi wenye haki. So Mungu hapa anakuambia concerning the throne of the devil, I'm going to overturn it. Tena narudia, I'm going to overturn it. Tena nakwambia nitakipindua tena. Hiyo madhabahu ya ukwamba inakushika wewe mwenye haki, nitaivunja. Alafu kwa taarifa yako, Mungu anakaa ndani yetu. Ndio maana Mungu anakuambia mbingu, concerning mbingu, yani mbingu ni yangu. Eh? Heavens, even highest heavens are mine. But nchi nimekupatia wewe. Unaona? Sasa wewe uliyepatiwa nchi sasa unakubali kunyonga usiku. Wewe ulipatiwa nchi unakubali kufa kwa ufukara. Wewe ulipatiwa nchi unakubali nyota yako kutumiwa. Wewe mtawala wa Mungu. Mungu anakwambia sikiza bwana, sikiza my son, sikiza my daughter. Najua ya kwamba naishi ndani yenu kupitia yule roho ambaye nimewapatia, yule roho. Unaona? Yesu anatuambia inanipasa mimi kwenda ili niwaachie ule roho msaidizi. Sasa sisi ndani yako kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, alafu kuna Mungu Roho Mtakatifu. Alafu kwa taarifa yako, you are very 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 powerful and you are a very dangerous weapon kwenye ulimwengu wa damu na nyama na kwenye ulimwengu wa roho. Wewe kwanza uko na mwili, alafu wewe uko na roho. Ni kufungwa tumefungwa. Ndio maana Biblia inasema ambao ndani yao mkuu wa ulimwengu amepofusha fikra zao wasipate kuamini. Yaani fikra yako imepofushwa, unajiona mtu wa kawaida. Fikra yako imepofushwa, unajiona tu, mimi I'm just a normal person. I'm just a normal person, it's fine. Napitia ya mateso lakini yataisha. Mateso kama hautavunja madhabahu, kama hautavunja wachawi, kama hautageuka useme katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mwenye haki ataanguka mara saba atainuka tena. Katika haya mateso nainuka, na chochote ambacho kinanishika mimi na kivunja vipande vipande. Ndiyo wamenichelewesha, lakini kuanzia leo naamuru yoyote aliyenichelewesha, naamuru apasuke vipande vipande, napasua kila kamba iliyonifunga. Unashangaa. Lazima uvae mamlaka, ugeuke sasa, ugeuze umateka. The Bible says ndipo Mungu akageuza umateka wa Ayubu. Ayubu alipokwisha kuombea rafiki zake, Mungu akageuza umateka wa Ayubu, nao mwisho wa Ayubu ukakuwa bora kuliko mwanzo, naye akambariki mara mbili zaidi. Unanipata? So kuna umateka. Ulipozaliwa kwenye familia yenu kuna uchawi ulikuwa, right? Kuna uchawi ulikuwa pale ulipozaliwa kwenye familia yenu, kuna uganga ulikuwa pale.
Mababu zako, maybe wazee wenu wa kitambo walikuwa wachawi, walipeana kafara kwa shetani, wakaleta maagano. Ndio maana kwenu watu hawaolewi, ndio maana kwenu watu wanakufa vifo vya haraka, ndio maana kwenu watu wakifanikiwa wanakufa na magonjwa ambayo yanakula pesa mingi sana. Kuna pattern kwenye familia, na Mungu anakwambia mimi ndiye Mungu, nitangazie mwisho kabla ya mwanzo. Hiyo ni Isaiah 46 verse 10. So Mungu ameona mwisho wako, wewe utakuwa mtu tajiri. Ameona mwisho wako, wewe utakuwa mbarikiwa, wewe ni jasusi la mbinguni. Ameona mwisho wako, mimi ndio Mungu, nitangazie mwisho kabla ya mwanzo. Ameona hatima yako. Biblia inasema nilikujua, alinijua kabla sijakamilika, na siku zangu ziliandikwa kwenye kitabu chake, zikaamuriwa kabla siku ya kwanza kuwapo. Unanipata? Yani concerning your life, your destiny has been decided long time ago, lakini hapa kuna vizuizi. Na Mungu anasema nimeumba kila kitu kwa kusudi langu, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kuna usikuwe na stress eti sasa wewe umezaliwa kwenye familia iliyojaa na giza. Mungu alikuleta hapo kwa kusudi lake ili uzivunje kazi za ibilisi. Kunawezekana ulipatana na ka boyfriend fulani kachawi, ulipatana na ka devil worship mahali, ulipatana na misingi ya giza giza pale. Usiogope, usiogope. Saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Unaona? Kuna wakati, kuna muda ambao hata wafu watasikia sauti ya mwana wa damu. Sasa hiyo siku ndio leo sasa. Tazama, leo ndio ile siku aliyofanya Baba, ambaye adui zako wataletwa chini ya miguu yako, uwatende jinsi unavyotaka wewe. So Ezekia 21 verse 27 inasema Mungu, nitakipindua, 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 nacho hakitaonekana tena. Na Mungu anakaa ndani yetu. So sisi ndo tunafaa tukipindue sasa, tukipindue tena, tukipindue, alafu hakitaonekana tena. Siko unanielewa? Sisi sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Biblia inasema hakuna jina walilopewa wanadamu kama sio jina la Yesu. Sisi tumepatiwa jina la Yesu, tuanze kulitumia. Tuanze kulitumia sasa. Unaona? Itakuwa vyema kama nitakuombea na wewe pia unajua kuomba. So ni majasusi mawili yanaomba. Unaona? Ni watu kwa wakati wao wanaomba. Ni watu wapakwa mafuta ambao wanaomba. Maombi yanakuwa na nguvu. Unaona? Maombi yanakuwa na nguvu kuliko eti mimi nakuombea alafu wewe haujui kuomba. Unaenda unanyonga usiku pale, unaamka unangoja mpaka Sunday ifike umpigie pasta wako. Pasta wako pia amefungwa. Si kila pasta unamwona anahubiri pale eti hajafungwa. Kuna kuokoka na kuna kitu inaitwa kufanyiwa deliverance. Kuna wengi wameokoka lakini bado hawajakuwa delivered. Sijui kama unanielewa. Kuna wengi wameokoka na hawajakuwa delivered. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, ngoja niwafungulie. Kitabu cha Ufunuo kinasema aliposhika mihuri, muhuri wa tano, aliposhika mihuri, alipofungua muhuri wa tano, nikaona roho chini ya madhabahu ambazo ndizo roho za watu waliokufa kwa sababu ya Injili. Ni watu watakatifu wamekufa kwa sababu ya Injili na kwa sababu ya neno la ushuhuda wao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, ewe Baba mwenye haki na wa kweli, ni lini utalipiza kisasi juu wanaoishi juu ya nchi? Right? Ni lini utalipiza kisasi juu ya wote wanaoishi juu ya nchi na juu ya damu yetu? Utalipiza kisasi lini? Ufunuo wa Yohana verse 6, chapter 6 verse 9 mpaka 11. Revelation 6 9 to 11. Okay? So hawa ni watakatifu wamefungwa, tena wamefungwa chini ya madhabahu. Ndio maana nasema kuna kuokoka. The moment uliokoka haimaanishi umekuwa delivered. Najua kuna kifungu kinasema hata ikiwa mtu ako ndani ya Yesu, tazama ya kale yamekwisha, amekuwa chombo kipya. Yes, lakini sasa wewe ni chombo kipya kikali chenye meno. Utafikicha vilima, utavunja vunja vilima, nazo zitakuwa kama makapi. So hawa ni watakatifu wa Mungu wamefungiwa tena chini ya madhabahu, wanalia kwa sauti kuu wakimwambia Yesu, hata lini Baba? Wewe ni mwenye hukumu wa kweli, hata lini utalipiza kisasi juu ya wale wanaishi kwa nchi na juu ya damu yetu? Kumaanisha hawa ni watakatifu wa Mungu waliuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya injili ya Yesu. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya neno la ushuhuda wao. But they got killed.
So wewe the moment umeokoka sasa, haukufundishwa kuomba. So kuna vitu vimesimama, na wachawi wanapenda waokovu. Wachawi wanapenda watu ambao wameokoka na wajui kuomba. Wachawi wanawapenda sana, wanawapenda sana. Ndio maana watu wengi sana wameokoka kwa roho na kweli, lakini bado wanaenda kwenye makanisa fulani fulani, wanatupiwa tupiwa tu maji maji pale, mapasta wao wamewafunga wale. Umeokoka ile umefungwa. Right? Tusome kitabu cha Ufunuo chapter 2 verse 13. Ufunuo 2:13 inasema, napajua ukaapo. I know where you stay. Right? I know where you stay. Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Unanipata? I know where you stay. Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Najua uko wako. Ni mahali kuna kiti cha enzi cha wachawi. I know where you stay. Mungu anakuambia najua pale unapokaa. Okay? Nawe umelishika sana jina langu. Right? Sisi tumelishika sana jina lake. Wala haukuikana imani yangu hata katika siku za Antipas shahidi wangu mwaminifu aliyeuawa kati yenu. Hapo akaapo shetani. Sijui unanielewa? Mungu anakuambia listen, listen here Wanjiku, listen here Malemba, najua unapokaa. Ni mahali kuna kiti cha enzi cha shetani. Right? Pahali akapo shetani. Na hapo hapo ameua wengi waaminifu. Kuna wengi kwenye familia wameuliwa na wachawi. Kuna wengi wameibiwa nyota hapo akapo shetani. Lakini wewe unalishika sana jina lako. Naamuru kuanzia leo. Unapokuwa unaomba unasema naamuru kuanzia leo. Pahali akapo shetani kwenye maisha yangu, pahali akapo shetani kwenye ndoa yangu, pahali akapo shetani kwenye biashara yangu, na kifuata hicho kiti cha enzi, na kipendua, na kipendua, na kigeuza kinakuwa mavumbi kwa damu ya mwana-kondoo. Unaanza kuvunja sasa pahali akapo shetani. Kwa sababu gani? Wewe umeamua kulishika sana, kulishika sana jina la Bwana. Umesimama na haki. Yaani wewe ni mtu uliyekamilika, mtu wa kupenda kuomba. Lakini bado hivyo hivyo ameua wengi waaminifu. Ameua wengi waaminifu. Ndio maana tunaona roho za watu waliokufa kwa sababu ya Injili na neno za ushuhuda wao wamewekwa chini ya madhabahu, wakilia kwa sauti kuu, wanalia. Kuna watu kwenye familia walikuwa wameokoka lakini wamekufa, wamefungiwa wale watu. Shetani anawatumia pale kuzimu. Wale watu bado wanalia, damu yao inalia. Ndio maana damu ya Abeli ilikuwa inalia. Damu ya Abel ilikuwa inalia mpaka kilio chake kasikia kwenye malango ya mbinguni. So kuna watu waliuliwa, their blood is still crying. Ndio maana damu za watakatifu, enda ulipize kisasi kwa ajili yetu wanaoishi juu ya nchi na kwa ajili ya damu yetu. Kumaanisha nini? Damu yao ilikuwa inalia, inataka kulipiza kisasi. Kisasi ni cha Bwana, yes, but Bwana anaishi ndani yetu. Ndio maana Mungu akamwambia Moses, nenda ukalipize kisasi juu ya Amaleki kwa sababu ya Israeli. Nenda ukalipize kisasi. The Bible says, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeyaona mateso yao, nami nimeshuka ili kuja kuokoa. Lakini alishuka kwa njia gani? Alishuka ila akamtumia Moses. So kuna watu wanafaa Mungu ashuke ndani yao, atumike kama destiny connector, akuvushe wewe. Unanipata? Akuvushe. Lakini lazima ujiweke kwenye environment ya kutaka kuvushwa. Sometimes you can be chained. Unaweza kuwa umefungwa na spirit ya of unknown, fear of unknown. Hautaki kuondoka, hautaki kuanza maisha mapya, umefungwa. Kazini kwenu umefungwa, hata hutaki kuanza biashara mpya. You believe wewe lazima uandikwe kazi, na wewe baraka zako ziko kwenye biashara. Sijui kama unanielewa. Baraka zako ziko kwenye ndoa. Umeingiziwa mapepo, umeingiziwa mashetani, watu pia wanaishi ndani ya watu. Mtu anaweza toka kwenye mwili wake akaingia kwako. Ndio maana kuna kitu kinaitwa destiny swapping. Wewe unaishi maisha ya mtu mwingine na mtu mwingine anaishi maisha yako. Anaishi maisha ya utajiri, wewe unakufa pale na umaskini. Kwa sababu gani? Umefungwa. Akili yako pia imefungwa. Na the most powerful thing kwenye ulimwengu wa damu na nyama ni akili. Mungu ametupatia akili, akili. Ndio maana mimi nawashangaa watu ambao wanaenda kwenye makanisa na wanaona mapasta wao jinsi wanavyotenda kazi, na tena Jumamosi, Jumapili nyingine wanaenda kwenye yale yale makanisa. Kumaanisha nini? Wenzetu wale wamefungwa. Hapo ndo pali akaapo shetani. Na shetani ama wachawi wanapenda kupiga mahali pako pa nguvu. Mkono wako wa kuume wanapenda kuishika. Mkono wako wa kuume nini? Mahali pako pa nguvu, mahali nyota yako iko. Hapo ndo pali shetani anapenda kukaa, pali akapo shetani. Anapenda sana kukaa hapo. Anapenda sana kukaa hapo. Akiona kuna nyota ya biashara, anakula biashara. Akiona kwa nyota, akiona kuna watu wameibiwa, uzazi wao umeibiwa usiku, kuna watu uzazi wao umeibiwa, kuna watu mikono yao imeibiwa, Kuna watu akili zao zimeibiwa. Kuna watu uso wao umepigwa vazi. Kuna mavazi kwenye ulimwengu wa roho. Mchawi anaweza chukua chochote kile akakinuiza, akakigeuza kikakuwa kama wewe. Alafu lile vazi akalipaka paka kinyesi kwenye uso. Wewe mahali ulipo ukatokewa na mavitu. So mapepo yako ndani yako, lakini anatenda kazi nje yako. Nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amekaa mkono wake wa kulia ili ashindane naye. Unaona, amekaa mkono wake wa kulia, hayuko ndani, ako mkono wake wa kulia ili ashindane naye. So mapepo wachawi wanaweza chukua kitu wakakigeuza, wakasema kuanzia leo hiki kitu ni Alex. Unaona, wakakipaka kinyesi ama wakakifunga ama wakaanza kukitoboa toboa. Kila kikitoboa toboa na mimi nasikia uchungu kwenye mwili wangu. Kwa sababu gani? Kile kitu kiuhalisia ni mimi. Ndio maana Yesu anasema patakuja manabii wa uongo na makristo wengi, msiwasadiki. Unaona, msiwasadiki hao manabii, watakuwa na maajabu na ishara mingi. So kama makristo wengi watakuja na sisi na Yesu tu wamoja, je, sisi kumaanisha huko nje kuna ma Alex wengi ila wa uongo. Unanipata? Wanataka kutenda kazi kama mimi, wanataka nafasi yangu. Ndio maana kila hatua Mungu anakupeleka, hata kama ni kazini, lazima yupo mtu either ako in blood in flesh ama ako rohoni, amekaa anataka kucontrol wewe kwenye kazi, amekaa anataka kucontrol wewe kwenye biashara, amekaa anataka kucontrol maisha yako kwenye anga, anakaa anataka kucontrol wewe kwenye ndoa. Kuna mtu anataka control, anataka control. Sasa wale watu sasa ndio wanataka unawashika, unawapasua vipande vipande. Biblia inasema wafalme wao mtawafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao mtawafunga kwa minyororo. Be it ni kazini, unaangusha kwenye kazi yako, sema naitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya Mwanakondoo. Kila roho ambayo inataka kunimiliki mimi kwenye ulimwengu wa roho na kila roho ambayo inataka kunimiliki mimi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kumbuka kutaja kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Nazivunja, nazipasua, nazifyeka vipande vipande. Katika kila hatua shetani pia huwa anainua watu wake. Anainua watu wake. Ndio maana alipompeleka Yesu kwenye milima, Biblia nyingine inasema alimpeleka kwenye kinara, kwenye mnara. Biblia inasema nyingine alimpeleka kwenye gorofa ama kwenye milima, akamwonyesha milki na ufalme zote za nchi, akamwambia nitakupa. Na Yesu, shetani anasema na mimi humpatia yoyote nipendezwaye naye, anayenipendeza. Shetani anaongea na Yesu akupinga. So kuna watu wamekwezwa na shetani kwa nafasi yako, wakapatiwa milki kutumia nyota yako, wakapatiwa milki kutumia uzazi wako. Unaona, kama wewe ni wa jinsia ya kike, you are a woman, kumbuka sana kuombea uzazi wako. Remember to pray for your generation. Remember to pray for matumbo yako ya uzazi. Kwa sababu gani? Kitu chochote ambacho kina uwezo cha kuzalisha kwenye ulimwengu wa damu na nyama kina uwezo cha kuzalisha wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Wanaume vile vile, ombea uzazi wako. Unaona? Kizazi. Nampenda Mungu anasema Mungu ni Mungu mwenye wivu ambaye anawapatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao. So unaombea kizazi yako. Kuna watu wana uzazi wao unalala usiku, spiritual spouse amekumiliki, amekufungisha ndoa, anatumia uzazi wako kuzalisha vitu kuzimu. Unaona? Ndio maana kila siku unafanyishwa mapenzi usiku, kila siku unanyongwa, kila siku wewe unakandamizwa usiku, ila umeokoka lakini haujui maarifa ya kuomba. You don't know how to pray. Unatolewa kwenye mwili usiku, unafanyishwa kazi. Kuna wengine wanabebwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, wanaenda vile walivyo. Unabebwa, unaamka asubuhi. Kuna wengine wameamka wako na alama kwenye mwili, kuna wengine wameamka wako na matope kwenye miguu, wameelimishwa usiku. Tusikose kuzijua ila zake, na Biblia inasema tuvae silaha za Bwana za vita ili tupate kupigana siku ya uovu. So kuna siku ya uovu imepangwa tupate kupigana nao. Sio kama unaelewa? Tupate kupigana nao. At some point kila mtu hapa amefanyishwa kazi za kichawi. At some point before ujue kuomba, kumbuka kuna wakati uliota unanyongwa, kumbuka kuna wakati uliamka umechoka, kumbuka kuna wakati umeamka uko na unyonge. Chochote ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama, believe me you, kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. It may seem funny, but labda wewe kuna siku umelimishwa shamba. It may seem anaongea juu anaongea kuhusu nini, lakini kuna uwezekano wewe roho yako ilitolewa ikaingizwa kwenye paka. Yule paka akafanya kazi ya kichawi.
Naona ndio maana kuna mapaka yanalia kwenye madirisha ya watu, kuna mandege, kuna mapopo. Wale si popo, wale ni watu kiuhalisia, wanatoka kwenye mili yao. Inawezekana ni wewe unafanyishwa kazi za kichaa hujui. Ndio maana pasta akianza kuomba pale, mchawi yoyote aliye hapa na mfyeka, unashangaa pia unaanguka. Ametaja wachawi, yao pia unapigwa pale. Kwa sababu gani? Roho yako imefungwa, unafanyishwa kazi za kichawi. Ndio maana kuna watu wanalala usiku, unaota unalishwa vinyesi usiku, unaota pia wewe unapuruka usiku. You are flying, unaruka usiku, unaota uko kwenye mikutano ya kichawi, unadhani nilikuwa na mamangu kwa mikutano, nimeota tu. Kuna watu hata kuota hawaoti. It's very dangerous when kuota pia hauoti. Very, very, very dangerous. Kumaanisha wewe unatumika. Afadhali ule mtu anaota akisahau kuliko wewe ambao huoti. Unaona, kumaanisha anga yako imefungwa. So wanakucheza, wanakuchezea vile wanataka wao. Unaona? Wanakuchezea vile wao wanataka, lakini hizo siku zao zimeisha, siku za kuchezea zimeisha, kwa kuwa imeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, na sisi ndio wana wa Adamu. Nataka tuingie kwenye maombi kwa utaratibu, tuingie kwenye maombi, tuvunje kitu cha enzi. Tumesema leo tunafanya nini? Tunakipendua, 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 nacho hakitaonekana tena. Kama vile kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakamshinda yule joka na malaika zake, hata nafasi yao haikuonekana. Ukiota uko chooni na chooni chafu, kumaanisha wewe uko kuzimu, unafanyishwa kazi za kuzimu. Mapepo ama wachawi wanapenda kukaa kwenye mashimo ya choo, wanapenda kukaa mahali pachafu pachafu. Right? Kama unaota unasahau, kuna watu fikra zao zinachukuliwa all the time. Anga yako wanakucontrol, hawataki ujue, kwa sababu ukijua anajua utayakanusha, kwa sababu anajua ukimjua yule mtu utamfyeka. So wanakushika. Ndoto hupotea kama maono ya asubuhi, yanapotea. Lakini usiogope. Kama umeota ama kama hujaota, unapoamka haimaanishi mambo mabaya hayajapangwa juu yako. Every time you wake up, kuna mabaya, kuna mema Mungu ameandaa na kuna mabaya shetani ameandaa. So unapasua mabaya, unafungulisha mema. Na kuomba tumesema ni kwa mamlaka. The Bible says yale mambo ambayo macho yako hayajaona, yale mambo ambayo hayajaingia masikioni mwako, yale mambo ambayo hayajaingia moyoni mwako, Roho Mtakatifu anakufunulia. So hayo mambo sasa unaanza kuyadai. Alafu yale mambo ambayo yanaenda kinyume na maisha yako unayaangusha, unayadondosha, na wote ambao wanaenda kinyume na maisha yako unawafyeka. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu. Kila silaha. Alafu kuna ingine inasema unayaweza yote kupitia yule akutie nguvu. Na ingine inasema ikiwa maneno yangu akikaa ndani yako na wewe ukikaa ndani yangu, omba chochote utakacho. Underline neno chochote utakacho. Right? Chochote utakacho nawe utapewa. Watoto pia wanaweza kuota. Watoto pia ni roho. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama ni mdogo kwenye mwili, lakini rohoni ni giant. Ndio maana watoto wadogo sometimes unaona katoto kame smile, unashangaa na smile nini? Yule ni roho. Ni roho ila ako ndani ya mwili, ule mwili sheria ya Mungu lazima akue. Lakini haimaanishi rohoni ni mdogo. Katoto kadogo pia kanaweza kuwa ndo spiritual spouse wako. Kumbuka ile roho inaweza kuwa ni ile roho ambayo imefungiwa wapi? Kuzimu. Ile mwili ilipotengenezwa, when the body is there, the body is just like a shelter, like a home. Wanatuma roho. Wanatuma roho. Ndio maana kuna wachawi wengine ni watoto. Kuna wamama wameingiza mpaka watoto wao kwa uchawi. Right? Ameingiza uzazi wake kwa uchawi. Katoto kadogo lakini ila kanaroga usiku. Age is nothing kwenye ulimwengu wa roho, but age is something kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Umeelewa? Ukiota mamako amevalia nguo nyeusi na nyeupe, anafanya kazi za kichawi, sorry to say so. So nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuvunje viti vya enzi vya shetani. Viti vya enzi vya shetani. Biblia inasema sisi ndio mwamba ambayo hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia sisi. Malango ya kuzimu. Usishtuke kama mzazi wako ndo mchawi. Hata madevil worshiper wana watoto na wale watoto pia wanatoa kafara. So kama devil worshiper wana watoto, hata wachawi wana watoto, hata waganga pia wana watoto.
So ni jambo la kawaida, lakini wewe umeletwa pale ili uzivunje kazi za Ibilisi. Na tumefundishwa Mungu ni pendo. Yes, Mungu ni pendo, lakini unaweza penda mtu na ukachagua kujitenga, ukatoka kati yao. Right? Ukatoka kati yao. Sio kama unanielewa? Unawapenda, yes, unamheshimu baba yako, unamheshimu mama yake, lakini mama yako ni mganga. Unatoka kati yake, unajitenga pamoja naye. Lakini kwa maombi unamfyeka. Usiwache mwanamke mchawi akaishi. Haijamaanisha sasa eti mamangu ni mchawi sasa nitamwacha. Wewe unampiga, unamfyeka, unampasua. Usipompiga wewe atapiga watoto wako. Kumbuka wachawi wanaanzaga na watu wao wa ndani. Ndio maana Biblia inasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Anaanzaga kwanza na watu wake wa nyumbani, alafu anaanza kuumiza, anaanza kuua watoto wa jirani, watoto wa wengine, anaanza kuibia nyota. Wachawi wanakula vinyesi kwa taarifa yako, wachawi wanakula damu za watu, wachawi wanakunywa damu za watu, wanakula nyama za watu, wanakula nyama zilizooza. Kuna watu kwenye familia zao watu walikufa, asubuhi wanapata kaburi limeenda chini hivi. Ile nyama mwili umechukuliwa, ule mwili umechukuliwa. Umechukuliwa usiku. Kuna watu hawajakufa. Roho yao ilitolewa, ilipotolewa ule mwili ukazikwa, alafu usiku ukafufuliwa, ukatolewa kwenye kaburi, alafu ile roho kwa njia ya kichawi ikarudishwa. Kumbuka kifo ni kutolewa kwenye mwili tu. Ndio maana Elia alipokuwa anaomba ule mtoto wa mjane alikuwa amekufa, alimwambia Mungu na kwamba Mungu uirudishe, uirejeshe roho ya mtoto huyu. Right? So nyinyi mnadhani mtu amekufa anazikwa haraka haraka, hata hajapelekwa mochari kufanyiwa upasuaji, anazikwa haraka haraka, in 2 days amezikwa. Ule mwili bado haujaanza kuharibika. Ulipozikwa ile roho ikachukuliwa ikarudishwa, alafu jamaa akatolewa. Alipotolewa pale amefungiwa mahali lakini hana ufahamu. Anafanya kazi kwa mchawi fulani lakini hana ufahamu. Kiswahili tunasema wale watu wamechukuliwa nini? Wamechukuliwa msukule. Lakini sisi tuko na mamlaka. Kuna watu wamechukuliwa msukule wakiwa na miili yao, na kuna watu roho zao ndo zimechukuliwa msukule. Roho yako imetumika. Kuna mtu amechukua roho ya mtu akaingiza ndani yake, so anaishi maisha ya ule mtu, na ule mtu anaweza kuwa yuko hai ama amekufa. Ndio maana kuna wenda wazimu. Wenda wazimu, ndio maana kuna watu wako bipolar. Right? Akili zao zimechukuliwa. Kuna wenda wazimu. Kuna watu unaishi lakini ni kama umekufa. Hakuna anything that you do inaanguka. Na Biblia inasema vyote vilivyo vyema na karama nzuri hutoka juu kwa Baba wa mianga, ambaye habadiliki na kivuli chake hakigeuki. So wewe, haya mateso yanatoka kwa nani? Na Biblia inasema Mungu hapendi kuwahuzunisha watu wake, na ajapo wahuzunisha warehemu kwa wingi wa huruma zake. Mungu hapendi kukuumiza kabisa, believe me you. Haya mateso hayatoki kwa Mungu. Na ukiona kuna mateso, jua kuna dhambi imetendeka, na hiyo dhambi sio lazima uitende wewe. Inaweza kuwa wewe you are suffering the iniquities. Mamako ni mchawi, sasa wewe you are suffering ile uchawi. Ameumiza watoto mwingine na wewe pia ameumiza watoto wa watu wengine, wewe pia unaumia. Unanipata? Wewe pia unaumia. Kwa sababu gani? Anatesa watu wengine, yale maovu yamepitilizwa kwako. Utaumia mpaka ile siku wewe utaamua kuomba. Utasema katika jina la Yesu Kristo, hii roho ya mateso iliyotumwa kwangu, kila roho iliyotumwa kwangu nakataa. Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajaelewana. Je, wewe umekubaliana na roho ya ufukara kutembea pamoja? Wewe umekubaliana na kutembea na magonjwa? Umekubaliana kutembea na vifungo? Umekubaliana kutembea na ufukara? Je, umekubali? Kama umekubali haya, lakini mimi nakwambia amueni leo ni nani mtakayemtumikia. Kama ni Mungu wa Moabu waliotumikia wazee wenu, nyinyi amueni. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ni wewe unaamua. Kumbuka, you as a person uko na uzazi wako. Utakuja kuwa na boyfriend, utakuja kuwa na bwana, utakuja kuwa na watoto wako. Mama yako atakuja kukufa na maisha yake ya kichawi, atakuja kuangamia na uchawi wake, na anafuga nyoka, atakuja kuangamia na manyoka zake, atakuja kuanguka kwa silaha zake, atakuja kuangukia na mawe aliyoyajenga. Wewe sasa unaamuaje? Starting from you, lazima paanze mabadiliko. Lazima mabadiliko. Ndio maana Moses aliomba Mungu akamwambia Mungu, usisikie, usikubali dhabihu za kina Dathan, Abiram na Kora. Right? Alipomaliza kuomba tu hivi, ardhi ikafunguka. Kumbuka Kora ni mandugu wa kina Moses. Right? Ni ukoo wa Lawi. Alipoomba ardhi ikafunguka ikawameza na ndugu zake.
Na akaambia Wanaisraeli, tokeni, jitengeni nao, toka kwenye hema zao, msije mkaangamizwa kwa uovu wao, tokeni, toka kati yao. So ushatoka kati yao, sasa ufanye maamuzi, Mungu akusaidie. Biblia inasema imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi yake imempatia akili. Sisi tumepatiwa akili, maana kuna roho ndani ya mwanadamu, roho ya Mungu iko ndani yetu na pumzi yake imetupatia akili. Biblia inasema nasi twajua ya kwamba mwana wa Adamu amekuja, amekwisha kuja, naye ametupa akili. So before anything, try to engage your spiritual knowledge. Jaribu kuengage akili yako. Kuna mambo mengine yako meupe kabisa, unaona kabisa huyu mama, huyu ni mamangu ndio, lakini ni mchawi. Ni mama, ni dadangu ndio, lakini vile anavyo behave, the way anataka, vile anavyoataka, anavyo attack mahusiano yangu, huyu ni mchawi huyu. Huyu ni mchawi huyu. Unaona? Unaanza sasa kuomba polepole. Na kama una uhakika, kuna kifungu hapo unasema, imeandikwa Baba tukuite nao utaitika, utatuonyesha mambo makuu yasiyochunguzika. Unaanza sasa naamuru kuanzia leo ile siri iliyo kwenye familia na ifichua kwa damu ya mwanakondoo, na amuru idhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Utashangaa, utaona wachawi usiku wanacheza cheza na maji, wanacheza cheza na vinyesi, wanacheza cheza na maji machafu, wanacheza cheza kwenye mashimo ya choo. Utaanza kuwaona na sura yao. Na wakijua umeanza kuomba hivi, wataanza kukupigia simu asubuhi, wataanza kukufatafata, wataanza kuuliza maswali, ama wataanza kukuattack for no reason. Lakini wewe unasimama tu kwenye maombi, unasema katika jina la Yesu Kristo, amenijia kwa uchawi, amenijia na sura la paka, amenijia na sura la simba, na ng'oa sura yake kwa damu ya mwanakondoo, na ng'oa madhabahu yake kwa damu ya Yesu, na mponda vipande vipande. Imeandikwa, umenipatia kwato za shaba, nitavunja mataifa mingi, na mvunja kwa damu ya mwanakondoo, na mpasua katika jina la Yesu, na pigana naye, na mshambulia. Utashangaa, utaona watu wengi wachawi, utaona waganga. Tuanze kujitakasa kama mko tayari, tujitakase, tujitakase.